Katika maadhimisho ya wafanyakazi duniani Mei Mosi, wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA kwa kushirikiana na mamlaka ya maji mji Kondoa KONDOWASA wamefanya ziara ya kukagua miradi ya maji katika kata tatu wakiongozwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kondoa mjini Mheshimiwa Ali Juma Makoa. Akisoma taarifa za utekelezaji wa mradi wa maji ulioko katika mtaa wa Mlua kata ya Suruke, meneja wa RUWASA wilaya ya Kondoa ndugu Majidi Mtini amesema mradi unaoendeshwa na mfumo wa umeme jua umekamilika kwa 70%, huku mkurugenzi wa KONDOWASA ndugu Cuthbert Kiwia akieleza mradi mkubwa wa maji unaoendelea katika kata ya Kondoa mjini.
Kwa ujumla utekelezaji umefikia 70%. Mradi ulipaswa ukamilike mwezi wa 12, lakini mpaka sasa hivi haujakamilika kwa changamoto hizo. Kwanza, kwa mara ya kwanza ile alichelewa kupata fedha, spidi ikawa ndogo, lakini hata sasa hivi alipopata bado spidi ndogo, na kwa mawasiliano yake changamoto yake kubwa sasa hivi ni bomba, kupata bomba ili kuja kukamilisha kazi.
Sasa Mheshimiwa Mbunge, mradi huu utakapokamilika tutakuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi wapatao 45,000. Na sasa hivi Kondoa ina wananchi karibia 33,000. Kwa hiyo tumeudesign kwa miaka 20 ya mbele ijayo, tutakuwa hamna shida tena ile ya maji. Kwa hiyo mimi kwa kipekee nikushukuru, niwashukuru waliojitokeza kwenye mradi huu. Ni sisi kwa ambao tumeteuliwa kusimamia hii miradi, kuhakikisha inasimamiwa vizuri kama ulivyoona miradi mingine sasa hivi ya maji tunavyoisimamia. Wewe mwenyewe ni shahidi kwamba sisi tunasimamia vizuri, yaani tunasimamia ambapo mkandarasi yeye afanye kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu za mkataba wake.
Diwani wa kata ya Suruke Mheshimiwa Jafari Ganga amesema watu wanaobeza mradi kutokana na mazao yao wanapaswa kufuata kile walichokubaliana kwenye vikao.
Kwa ajili ya kuvutia nguzo na kwenye mashimo, na kila mtu tukamwandaa, ana uhuru aache kulima ama alime.
Sawa. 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 Au
Tunatekeleza mradi. Mkutano mkuu mwezi wa 11 nilitangaza moja Mulua Tungufu Ausia. Naomba yale ambayo tulitangaza kwa wananchi kila mtu aisimamie.
Kwa hiyo mradi unapokuja ujue serikali imetumia gharama kubwa sana. Sawa jamani? Hakuna siasa kwenye mradi. Kama nguzo ikitoa mahindi au mbaazi zako, itoe tu. Sawa jamani? Ili nguzo ifanye nini? Tukikuwekea umeme wewe utapata maji kwa urahisi.
Kama Chama cha Mapinduzi tutakuwa pia wakali sana kuhusu kufuatilia hii miradi, hususan miradi ikamilike kwa nyakati ambazo zimepangwa. Kama mradi huu ulikuwa tayari utakuwa ushakamilika, sisi kama Chama cha Mapinduzi tulifurahi sana kuona mradi huu umekamilika kwa wakati. Hivyo basi tunaomba nyinyi ambao mnasimamia hii miradi muisimamie vizuri na ikamilike kwa wakati.
Ziara hiyo ilihitimishwa katika kata ya Kolo mtaa wa Hachwi kwa kufanya mkutano wa hadhara na wakazi wa mtaa huo, ambapo wananchi wameonyesha furaha zao kwa kuletewa miradi mikubwa ya kimaendeleo, huku mbunge akiwataka kuitunza na kuisimamia vyema miradi hiyo.
Kazi uliofanya ulioahidi. Kwanza ningekuonyesha hata kura niliyokupa na karatasi hapa. Unaniruhusu? Kituo cha hapa tulikupigia kura na pale shuleni. Mimi na data sasa hivi hapa mfukoni. Tulikujaza kura na diwani.
Mimi tangia nizaliwa sijaona kijiji kama hiki kilivyofanyiwa. Daraja zimejengwa, kalavati zimewekwa. Tatizo la Hachu lilikuwa ni barabara. Mimi ni wa chama kingine, lakini nimekubaliana na mambo ya CCM wanayo yako.
CCM safi!
Nimekubaliana nayo.
Anajitahidi kusimamia maendeleo ya wananchi wa Kondoa, wananchi wa haki. Mimi skaveta nilikuwa silijui, nile jamaa rima karadudukiria balabala.
Huku pembezoni kabisa nyuma ya milima, si ndio jamani? Mradi wenu ule una thamani kubwa, hata ukienda kwenye mitaa ya mjini kule hauupati. Milioni 800 kwa ajili yenu. Cha msingi mnapaswa kuulinda sana ule mradi, sio kuulinda tu. Nilikuwa namwambia injinia hapa, pamoja na hivi vizimba vilivyowekwa, jione fahari wewe mwananchi wa Hachu kuvuta maji nyumbani kwako.
Kutoka Kondoa, Elia Baraka, OSM TV Online.